Mtu anaamua wacha niende nibatizwe, sio tu kwenda kubatizwa, ni kuacha matendo yaliyomshika. Praise God. And we are all, yule mtu ambaye ameamua na kubatizwa vizuri ni kama mti uliopandwa kando ya mto, una chemichemi, una matunda, unazaa matunda, una ufufuo. Kuna vitu vikikuja vinashindwa. Angalia Kolosai 2 mstari wa 7. Alafu timekeeper ataniambia. Soma baba kama umepata.
Wakolosai 2
Mstari wa 7.
Wenye shina na wenye kujengwa katika yeye. Tunasoma maandiko Wakolosai 2 mstari wa 7. Wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, msiti kutoa shukurani.
Are you getting that verse? We are rooted in him. Sisi tunapopatwa katika Bwana, kuna vitu tunavifanya kwa njia ya kipekee, si ndio? Tunapofanya kwanza tunaangalia aliyetupanda ambaye ni Kristo, eh? Aliye chanzo na maono yetu. Praise God. Na unajua kuna kitu Yesu alituonya, akatuambia, if your right eye causes you to sin, pluck it out and cast it from you, for it is more profitable for you that one of your members perish than for your whole body to be cast into hell. That is in Matthew chapter 5:29. Praise God. Kama kuna sehemu ya udhaifu katika mwili wako, ukate utupe. Ni afadhali kuenda mbinguni bila udhaifu wa sehemu moja. Nikisema hivyo inamaanisha pengine wewe ndio umejaa na mshene, wewe ndio umejaa matusi, wewe ndio umejaa kiburi. Ni heri ukate kiburi utoke kuliko ung'ang'ane na kiburi na matusi yako na uende jehanamu. Praise God. That means a church, we must be pure. We must be spotless. You to succeed in life, try your best to cut off your bad branches or parts of your body. Kuna wengine hata hiyo mambo wanatenda sio kupenda kwao, ni laana walizozaliwa ndani. Bwana asifiwe. Unaweza zaliwa kumbe mama yako umeritia mama yako ama shangazi yako. Shangazi yako alikuwa na wizi. Unaona pia unaanza kukwaya kwaya tu. Ukipata kitu ikupendeza unapata unaweka kwa mfuko na sio yako. So vitu kama hivyo unaweza kata kupitia kwa maombi na kutubu. By repentance. Praise God. Kwa maana unapotubu utakataa tamu ya wazazi wako wenye haupendi. Pengine mama yako ana mtomo, wewe unakataa mambo ya mama yako, mtomo wa mama yako. Pengine baba yako ni mtu wa mateke, mshirikina, mkanga, unakataa mambo ya ukanga kwa katika toba na maombi. Na unaona unabadilisha familia yenu polepole. Kwa maana neno linasema utakapo katika Methali 2, Matendo ya Mitume 2 inasema ukiendelea mpaka 32 kule inakwambia when you repent you will bring, utaleta uponyaji sio kwako tu bali kwa familia na walio karibu na wewe. Bwana asifiwe. So repentance is important. When you repent, you can change your parents. When you repent, you can change your family. When you repent, you can change your children.
And when you repent, you can even change your church. Kama kanisa ina udhaifu fulani and you repent for the church, for the sake of the church, it will change. Praise God. Kwa mfano madhabahu yamekauka. Niongelee hili kidogo, kwa maana we are speaking about skills in